Ile sura ya 28 mlango wa 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya mazito, maneno haya yenye hekima, maneno haya yenye busara, Yesu anayazungumza mbele ya wanafunzi, anawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Zaidi ya yote akaahidi kuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Mahali hapa tulipo naye Mungu yupo. Maana yake alisema mahali kokote tuendako tutakuwa pamoja naye. Haijalishi tuko wapi, haijalishi ni kanisani, haijalishi kwenye familia, kila mahali Yesu anapatikana. Hata kama ni kwenye mashamba, hata kama ni kwenye odini, Yesu bado anapatikana. Hata kama uko sokoni, uko mnadani, bado Mungu aliye hai anapatikana. Mungu wetu siku zote shauku yake, nia yake, matamanio yake na mapenzi ya Mungu wetu ni kumwona mwanadamu anaishi maisha ya raha, kumwona mwanadamu anaishi maisha yenye baraka. Maana yake tumewekwa duniani sisi kuwa wageni, lakini Mungu ametuweka kwa mapenzi mema, tena ametuweka ili tuchanue kama yalivyo maua. Maana yake ua linakuwa ni changa linapoanza safari, likiendelea linachanua. Hata wewe mwanadamu umewekwa mahali hapa duniani ili upate kuchanua. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni biashara yako, hiyo biashara uliyopewa Mungu anatamani chanue. Kama ni ujana na ubinti, hatamani Mungu ishie kubaya. Lengo la Mungu sio uendelee kufia dhambini. Lengo la Mungu sio wewe ufanye uzinzi. Lengo na kusudi la Mungu sio kukuona wewe unateseka maisha ya uganga, unateswa na maisha ya ndoa, maanake ndoa imekuwa changamoto katika maisha yako. Kumbe lengo na nia ya Mungu ni kukuona wewe unaishi maisha mema na ya haki, tena yenye kujawa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie mtu wa Kahama, wewe ambaye unasikiliza sauti hii, tumewekwa duniani tena kwa muda mchache. Biblia inaniambia ya kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, tena zimejawa na tabu. Maana yake tumewekwa duniani hapa sisi hata sio wenyeji, na wenyeji wetu uko kule mbinguni. Tunapokuwepo duniani hapa, jambo la kwanza ni kuchanua. Kama ni biashara ichanue, kama ni maisha yako yachanue. Jioni ya leo nataka nikutangazie habari njema ya kwamba mwenye kukufanya uishi salama hapa duniani ni Mungu aliye hai. Anayeweza kukusaidia sio mwanadamu, anayeweza kukufuta machozi sio mwanadamu, anayeweza kuokoa familia yako na uzao wako hajawa mwanadamu, anayeweza kuunganisha ukoo wako sio mwanadamu. Yeye Mungu anawapenda wanadamu wote. Yeye hana upendeleo wala hana ubagui, maana anathibitisha kwa neno lake, anasema hakika nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hawezi akaangalia Waafrika akawapendelea akaachana na wazungu. Mungu anapenda dini zote. Mungu anapenda kabila na rangi zote. Jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba tamani kumpa Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni kweli umekuwa na shida, ni kweli yako mambo yanayokutatiza. Wakati mwingine ndani ya maisha yako wanadamu umewapa kipaumbele, umemtegemea mwanaume wako katika maisha yako, umemtegemea mzazi wako katika maisha yako. Biblia inaniambia ya kwamba amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanya kuwa kinga ya maisha yake, tena moyoni mwake amemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya hapa duniani ni mafupi, tena yanapita.
Wengi walikuweko ambao walikuwa na shida na mateso kama ulionayo. Wengine walikuwa na vyeo na majina, wengine walikuwa na elimu, wengine biashara nzuri, lakini leo hawapo. Hili kwa sababu gani? Duniani tunapita. Unapoendelea kuwepo duniani hapa, kabidhi maisha yako kwa Yesu ili uwe salama. Mwanadamu wa leo ana kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni kibaya katika maisha yako. Kataa kuwa na kiburi kile cha uzima na utamani kutembea pamoja na Mungu aliye hai. Yeye ameahidi baraka nyingi, yeye ametuahidia uzima, tena uzima sio nusu. Ameahidi kuwa na uzima, uzima wa milele. Maana yake wanadamu wanaweza wakakupa uzima, lakini wasikupe uzima wa milele. Waganga yamkini wakakusaidia, lakini msaada wao usiwe msaada hai na wa milele. Msaada wa Mungu ni msaada hai, tena ni msaada wa milele. Hebu tamani sasa leo kumpa Yesu maisha yako. Biblia inaniambia katika Ufunuo ya kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha hodi. Leo Mungu anabisha hodi, wengine kwenye ujana wao, wengine kwenye ukaka wao, wengine kwenye ubinti wao, anatamani abadilishe maisha yao. Leo Mungu anabisha hodi, wengine kwenye ndoa, kwenye umama wao, wengine katika biashara zao, wengine kwenye uzao wao. Anasimama yeye mwenyewe, hajaagiza malaika, anasema nabisha hodi. Hebu kabidhi maisha yako kwa Yesu, hebu mfungulie mlango, maana anasema yeye asikiaye sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula, nitakunywa pamoja naye. Zaidi ya yote nitampa kuketi katika kiti changu katika kiti cha baba yangu cha enzi. Maana yake ni nini? Jioni ya leo mpe Yesu maisha yako. Anatamani uokoke, utoke katika utumwa wa dhambi, maana yeye aliacha utajiri na utukufu mbinguni akashuka kwa sababu ya unyenyekevu wake akupate wewe. Kubali leo kumpa Yesu maisha yako.
Tunakwenda kumaliza. Wewe ambaye umesikia, maana yake neno la Mungu halitapita ndani ya mioyo ya wanadamu. Kiti cha enzi kitakakosimama kwa kila mtu mmoja mmoja. Wako wengi ambao watasema sikusikia neno la Mungu. Hapo Mungu atasema ya kwamba nilituma wajumbe wangu wakapita wakazunguka, wengine kwenye maredio, wengine wakawaimbia kwa nyimbo mbalimbali, haukusikia. Hautajitetea, hautakuwa na neno la kusema. Wengine watasema mimi nilikuwa mfanyabiashara, lakini yeye atasema hata mimi duniani nilikuweko. Wengine wakasema magonjwa yalinisumbua. Mungu naye aliwahi kuvaa mwili. Hauwezi kupata cha kusingizia mbele za Mungu. Wewe ni kukubali kumpa Yesu maisha yako. Achana na maisha ya mila na desturi, achana na maisha ya kipagani, achana na maisha ambayo umekuzwa na wazazi wako, wakati mwingine kwa uganga na kwa uchawi. Unatarajiwa urithi mikoba. Mpe Yesu maisha yako. Kubali leo kupokea neema ya wokovu. Maana yake upendo wa Mungu ni wa bure. Wokovu tumepewa bure, hakuna gharama mwanadamu anatakiwa alipe. Yeye ni kufunua kinywa chake na kukubali kumwamini Yesu katika moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kusema hayo, niseme Mungu akubariki sana, na basi niombe kwa ajili ya yeye yule ambaye yuko tayari kumpa Yesu maisha yake, anatamani akate shauri, aachane maisha ya utumwa wa dhambi, vifungo na magereza ambayo wakati mwingine ameheshimu katika muda mrefu. Na basi sema maneno haya unifate. E Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi, ninakuomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima ule wa milele. Tangu leo nimemkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Mungu, njoo kwangu unisaidie. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunitakasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sante kwa sababu ya mama yule, kijana, binti pamoja na watu wote wale ambao wameikubali neno lako wakati na kukata shauri katika mioyo yao ya kukuamini wewe. Natamka baraka nyingi na msamaha katika maisha yao. Sante Bwana kwa kuwa wewe uliahidi kuwa pamoja nao siku zote katika maisha yao hata ukamilifu wa dahari. Sante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba haya katika jina la Yesu, na kila mtu aseme amen.